Kwa jina naitwa Musa Mwalemilwe, mtaalamu wa lishe mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe kwa kifupi ni kwamba ni mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa chakula. Ni mkoa unaoshika nafasi ya tatu kitaifa. Lakini pia mkoa wa Songwe ndio mkoa unaoongoza kwa udumavu, kwa maana ya kwamba utapiamlo. Kwa sasa katika kipindi cha mwaka 2018, tafiti zinaonyesha kwamba mkoa wa Songwe una udumavu wa asilimia 33.3. Kwa maana ya kwamba kila watoto 100 tuna watoto 44 ambao wamekwisha kudumaa. Hili ni takwimu ambazo zinaonyesha kwamba hiki ni kiwango kikubwa sana cha utapiamlo katika mikoa ambayo inazalisha chakula. Na kwa sasa tumeshafanya hatua mbalimbali za kupambana na udumavu. Mojawapo ikiwa ni kutoa elimu katika jamii, lakini pia kusaini mikataba ya utendaji kazi katika afua za lishe. Ukiangalia upande wa mkoa tumesaini na wakurugenzi na wakuu wa wilaya, pia wakurugenzi wamesaini na wakuu wa kata, yani wa maafisa watendaji wa kata, lakini pia tumesaini mikataba katika ngazi ya vijiji ambako jamii sasa inaenda kupata elimu sahihi ya namna ya kupambana na udumavu, hususan katika kupangilia milo na upatikanaji wa chakula katika kaya.
Na hata katika bajeti zilizopo sasa hivi tumepanga vituoni kununua hichi chakula dawa kwa pesa za vituo, lakini bado system za MSD hazijaanza kuleta hicho chakula dawa huko. Kwa hiyo ninaamini kwamba kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, tuhakikishe wale watoto wote ambao wanatakiwa kupatikana na utapiamlo, ina maana ugunduzi ufanyike kuanzia kwenye jamii na mpaka kwenye vituo. Hilo ni swala la wataalamu na tunalibeba, tutahakikisha tunalifanya hivyo, wanagundulika. Lakini pia sasa tusubiri sasa huu mfumo wa chakula dawa ambacho kipo, kwa sababu sisi tulitengenezewa kwamba mtoto anapokuja anatakiwa atibiwe moja kwa moja kwa chakula dawa, ingawa tunaweza tukatengeneza chakula dawa mbadala, lakini chakula dawa mbadala sasa utengenezaji wake nao unahitaji vifaa maalum ambapo bado hatujaweza kuvipata katika maeneo yetu. Kwa hiyo niombe tu kwa maafisa lishe wenzangu, tufanye nafasi yetu ya kuhakikisha tunawatambua watoto wote wenye utapiamlo, na pia tuweke mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapotambuliwa wanatibiwa, despite kwamba hakuna chakula dawa, hakuna nini na nini, kuna namna nyingine ambazo tunaweza tukafanya. Kwa mfano mpaka sasa hivi hiyo asilimia 27.86 ambayo inasoma ni watoto ambao wanapata matibabu ya utapiamlo waliolazwa, maziwa dawa tunapata.
Ni jukumu ambalo ni sehemu ya majukumu yao ya kiutumishi, wanavyochukua kama kazi ya ziada, wanavyochukulia kama ni kazi ya ziada, ndio hii ambayo inasababisha tunakwenda kwenye ranking za kimikoa tunafanya vibaya kwa vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wao, kwa vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wao.
Iwe ni ajenda ya kudumu. Tuchukue mfano wa Mzee Pinda anavyohangaika, na yeye ni mstaafu, lakini kila akipata nafasi, mkimpa jukwaa tu, swala la lishe huwa analizungumza, licha ya kwamba sasa ni agizo la kutoka serikali kuu. Kwa hiyo hili, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, elimu itolewe, lakini wataalamu wetu wa afya, vyombo vya habari mlioko hapa, na nyinyi kwa nafasi yenu, na nyinyi hili mlibebe, wataalamu wa afya, lakini na vyombo vya habari kwenye mkoa wetu wa Songwe, na nyinyi mchukue nafasi yenu kuelimisha jamii juu ya tatizo hili la lishe na madhara yake na nini wafanye. Wakurugenzi, ni agizo sasa. Mimi kila wiki nitapokea taarifa kutoka kwa wakuu wa wilaya inayohusiana na masuala ya lishe, lakini ninachokitaka pale kukiona shughuli gani zimefanyika na contributions kutoka kwenye halmashauri kiasi gani zimeingizwa kwenye swala hili la lishe. Tukifanya hivi sio tu kwamba tumetekeleza maagizo ya serikali kuu, lakini tumewatendea haki wale ambao tunatakiwa tuwahudumie hao Watanzania, watoto hao wenye matatizo haya.